Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika siku ya leo tutakwenda kutazama sababu ya 16 miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kumsababisha mwanadamu akajikuta mwanadamu huyu ana tatizo la kuwa na maumivu katika sehemu ya asfalil batni, kwa maana katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Na kisha tufahamishane na tujuzane na tuilmishane namna gani basi mtu anaweza kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imma sababu ya 16 tunasema ihtiqanul haud, ni mtu kuvimba katika sehemu ya tumbo lake. Lakini kadhalika wakati mwingine tunasema ihtiqanul haud duli, ni mtu kuvimba kifuko cha sehemu ya korodani zake, hasa kwa mwanamume. Yani utapomwona mwanamume ana mashaka ya kuwa inavimba korodani, ni moja katika ishara ambayo inaweza kuashiri kwa mwanadamu huyu mara kadhaa kujikuta ni mtu anayekuwa na maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Lakini katika hali namna tunasema ghaliban fi rajuli, na mara nyingi matukio haya ya mtu kuvimba korodani hujitokeza kwa mwanamume. Watadhharu suratu fi a'la alfaghdhi, lakini kadhalika huanza kudhihiri hali ya namna hiyo sehemu ya juu ya paja lake, kwa juu kidogo ya paja lake ataona sehemu inavimba hivi. Ni moja katika ishara inayokuashiria kwamba kuna vitu vinavyoitwa ihtiqanul haud ambayo inaweza kumsibu mwanadamu, na hivyo inaweza kumsababishia mwanadamu huyu akajikuta ni mtu ambaye mwenye mashakil ambayo yanaweza kumpelekea kuwa na maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Lakini kunasema waqad tatatawaru ahyanan hatta tasila ila mintaqati alhaud, na inawezekana ikabadilika na kuwa katika hali za aina tofauti tofauti, na inawezekana hata uvimbaji wa sehemu hiyo ukaja mpaka katika sehemu ya tumbo la huyu mwanadamu kwa sababu ya hali ifuatayo: yajtamiu damu fiha, hujikusanya damu katika maeneo hayo, watasbahu muntafikha wa mulima, na hubakia katika sehemu hiyo ni sehemu iliyovimba na yenye maumivu ambayo yaliyokuwa makali, maumivu ambayo yamilu alalamu an yasbaha sayia indama tajlisin. Na hali ya namna hii inaweza kumsababisha mwanamume mwenye tatizo la kitu kinachoitwa ihtiqanul haud, inawezekana akawa ni mtu ambaye anapata maumivu pale anapokuwa amekaa kwa muda mrefu au amesimama kwa muda mrefu, maumivu yatakwenda yanazidi katika hali ya aina moja au nyingine, au taqifin au taqif, au kiwa amesimama katika hali ya aina moja au nyingine. Katika mazingira ya namna hii tunasema walakinna alistisqaa qad yukhaffifu alalama, lakini kadhalika kule kuvimba, lakini kadhalika kufanya taratibu za kuondosha uvimbe katika mazingira kama haya inaweza kumpunguzia huyu mwanadamu maumivu na inaweza kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa kwa utaratibu ulio sahihi na maelekezo yaliyo fasaha biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu ambaye mmekuwa mkitufuatilia darsa zetu na kutaka kufahamu mambo namna yalivyo. Sasa kwa yoyote yule ambaye atakayejiona yupo katika mashakili kama haya, nini kinachotakiwa afanye ili aweze kunusurika na kuondokewa na athari na mashakili kama haya kwa utaratibu uliofasaha biidhnillah tabarak wa taala? Kinachotakiwa kutumika, ndugu yangu, lazima ufanye jitihada, utafute mkunazi, kisha utafute hulba kwa maana uwatu, lakini kadhalika upate kamunul aswad.
Kamunul Aswad. Ukienda katika maduka ya dawa za sunna kwa majina haya tunayokutajia utazipata dawa hizi vizuri kabisa. Zisage vizuri upate unga wake, kisha baada ya kupata unga wake utauchukua ule unga wake, utakuwa unachukua kijiko kimoja unachanganya katika maji glasi 2.5, unachemsha, inachemka vizuri kabisa mpaka ile nusu inakauka, zinabakia glasi 2. Chuja vizuri, alafu utakunywa glasi moja asubuhi na moja utakunywa jioni, takriban kwa muda usiopungua masiku 19 biidhnillah. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tuna fursa nzuri ya kumnusuru mtu ambaye ana tatizo la korodani inayovimba na hivyo kumfanya kuwa katika hali iliyokuwa sawasawa na kuondosha maumivu katika sehemu ya tumbo lake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, usikose kufuatilia sababu ya 17 ili tuweze kufahamishana, kujuzana na kuilmishana na kadhalika kuweza kupeana maarifa biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.